Leo Roho Mtakatifu amenipa somo ambalo tutaenda kujifunza kwa namna moja au nyingine, na title ya somo inaitwa The Spirit of Lust, roho ya tamaa. Kwa Kiswahili inaitwa roho ya tamaa. Yaani natamani unifuatilie vizuri na ulielewe hili somo. Kuna sehemu Roho Mtakatifu atakuvusha. Kuna sehemu Roho Mtakatifu atakuvusha sana kupitia hili somo. Kama una Biblia yako hapo ulipo, fungua kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8, tutaenda kusoma kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Basi funga macho hapo ulipo, sema: Roho Mtakatifu, nipe kuelewa neno lako. Nipe kuelewa neno lako. Ufunuo uingie ndani yangu na ufanye kazi ndani yangu kwa jina la Yesu. Amen. Sasa naomba unisomee mstari wa 5 taratibu. Mstari wa 5.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Sasa kuna kitu ambacho natakiwa ufahamu. Tunapoongelea roho ya tamaa au spirit of lust. Spirit of lust, tabia ya kufanya kazi kupitia maeneo mbalimbali ya binadamu. Na eneo la kwanza ambalo tutaenda kuangalia leo kwa kina, tutaenda kuangalia namna spirit of lust inavyoweza ikafanya kazi na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of lust, roho ya tamaa ikitaka imuendeshe mtu, kitu ambacho itafanya, itahakikisha ina take control ya mwili wa huyo mtu. Itahakikisha ina manipulate mwili wa huyo mtu. Kwa spirit of lust ikitaka iwe na full control kwenye maisha ya mtu, itahakikisha inakuwa na nguvu juu ya mwili wa mtu anayehusika. Na kumbuka, tunapomwongelea binadamu, binadamu amegawanyika katika maeneo makuu matatu. Kuna nafsi, kuna roho na kuna mwili. Katika mwili kuna milango mitano ya ufahamu. Kwa hiyo hii spirit ikitaka iwe na full control, inahakikisha ina manipulate mwili wa mtu. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi. Naomba nisomee taratibu uone.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Maana yake kuna kundi la kwanza, neno la Mungu linatueleza. Ili kundi la kwanza la watu ni watu ambao maisha yao yanaongozwa na mwili. Na kumbuka roho anayozungumzia hapa, anasema wale waifuatayo roho ufikiri mambo ya roho. Azungumzii roho ya binadamu, anazungumzia Roho Mtakatifu. Ukisoma katika baadhi ya Biblia za Kiingereza wame capital S kumaanisha Holy Spirit. Kwa hiyo kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu ambao maisha yao yanaongozwa na Roho Mtakatifu, na kuna kundi la pili. Ili kundi la pili ni watu ambao wanaongozwa na mwili wao. Mwili wao una nguvu kuliko Roho Mtakatifu alivyopewa nafasi. Na tunapoendelea kujifunza utajua uko kwenye kundi gani. Hawa watu wanaoongozwa na mwili ni rahisi sana kuutii mwili wao kuliko kumtii Roho Mtakatifu. Hiyo ndo indicator ya kwanza ambayo utaiona kwamba unaongozwa na mwili.
Na hii roho ambayo inaitwa roho ya tamaa ina tabia ya kutengeneza na kitu tunaita uncontrollable appetite. Inakutengenezea appetite ya kitu fulani kwenye mwili wako, na hiyo appetite ikija, hakuna namna unaweza kuishinda hiyo appetite. Watahakikisha unatimiza kile ambacho appetite ya mwili inataka. Kuna mtu mmoja akana ananiambia, mtumishi wa Mungu, mimi huwa naamka saa 8 naenda kutafuta maduka nanunua sigara. Saa 8 usiku. Anasema siwezi kulala. Lazima niende kutafuta maduka ninunue sigara nivute hata sigara tatu ndo nipate usingizi. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna appetite ambayo imetengenezewa mwili, ambayo hiyo appetite ikija, huyo mtu mwili wake unakuwa na nguvu. Lazima aitimize ile appetite ya mwili wake. Na swali la kujiuliza mimi na wewe leo, ni appetite gani ikija katika maisha yako unashindwa kuicontrol? Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, yani mimi nikiona wanawake, anasema yeye akiona wanawake, yani anasema hawezi kulala, anasema mwanamke hapana, lazima mpaka nimpate. Anasema hata nikiomba nikifunga siwezi, anasema lazima nihakikishe yule mwanamke nampata, hata kama nikitumia milioni 5, lakini lazima nimpate yule mwanamke. Na spirit of lust ni kama unavyofungua champagne, inalipuka pap, alafu imetulia hapo hapo. Anasema nikiisha mpata yule mwanamke, nikishiriki naye tendo la ndoa, simtaki tena. Kwa hiyo appetite ambayo unashindwa kuicontrol, ambayo inakuja kwenye mwili wako, hiyo ni lust, sio appetite ya kawaida. Wanakutengenezea mazingira kuhakikisha una hiyo appetite. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, yani mimi nikiona matangazo ya bia inavuja jasho, yani sikuona gaidi, hata kwenda kanisani siendi, yani nikapata hata tatu tu. Kwa kitu ambacho unatakiwa kufahamu, the spirit of lust inapenda kutumia mwili wa binadamu, inatengeneza appetite kwenye mwili wa binadamu, na hiyo appetite inakupa tamaa ya kuhakikisha unaitimiza ile appetite, hata kama ni swala ambalo unamkosea Mungu, lakini lazima ile appetite itimie. Hiyo ndio spirit of lust. Kwa hiyo tamaa inategemeana na mtu. Kwenye mwili wako wanaweza wakachagua eneo moja wakakuwekea spirit of lust, roho ya tamaa. Yaani bila kufanya hicho kitu unaona kabisa maisha yako hayajakamilika. Ndio maana neno la Mungu linasema wapo waufatao mwili na wapo waifuatayo roho. Unajua kuna watu wanaupenda mwili wao, ukitangaza mfungo yuko tayari aende kula, ila sio kufunga. Atafunga mpaka saa 6, ikifika saa 7 anasema kwa leo tu Mungu atanielewa. Anasema kwa leo tu Mungu atanielewa. Na nitakuonesha ni kitu gani ambacho kinatokea pale ambapo katika ulimwengu wa roho wanakutengenezea lust. Lakini nitaka uone tamaa inayotengenezwa sio tamaa ya kawaida, ni tamaa ya kiroho, na kuna kitu ambacho wanakuwa wanakitafuta katika ulimwengu wa roho. Na spirit of lust inafanya kazi na roho zingine. Roho ya kwanza ambayo spirit of lust inafanya nayo kazi tunaita spirit of addiction, inakutengenezea addiction. Spirit ya pili ambayo spirit of lust inafanya nayo kazi ni spirit of rebellion, kuhakikisha unamkosea Mungu wako, mahusiano yako na Mungu hayawi mazuri, kuhakikisha haukui kiroho, kuhakikisha vitu vyote ambavyo unatakiwa kuvipokea physically havionekani physically. Ndio maana unaweza ukaombewa, unaweza ukaomba, lakini lust inakuja kwa boti kile ambacho unatakiwa kupokea. Lakini spirit nyingine ambayo inafanya kazi na spirit of lust ni roho ya mauti. Nitakuonesha according to the word, according to the word of God. Inatafuta kuua kitu cha kimungu kilichopo ndani yako. Inatafuta kuua kitu cha kimungu kilichopo ndani yako. Naomba unisomee tena huo mstari.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Anasema wale ufuatao mwili ufikiri mambo ya mwili, wale waifuatao roho ufikiri mambo ya roho. Maana yake vita ya spirit of lust, uwanja wa vita ambao inatumia ndani ya mtu, ukiacha mwili ni akili ya mtu. Ndio maana neno linasema wale ambao wanaufuata mwili ufikiri mambo ya mwili, na wale ambao wanaifuata roho ufikiri mambo ya roho. Kwa kitu cha kwanza ukitaka ujue una spirit of lust, kuna wazo linaanza kuja linakuwa lina nguvu katika akili yako. Yaani kama ni wazo la kwenda kunywa pombe linakuja kwa nguvu kwenye akili yako. Kwa hiyo ukiona mtu anaenda ku execute kile ambacho amekifikiria, maana hilo wazo limemshinda kwenye akili yake. Ndio maana Paulo anawaandikia kanisa la Efeso, anasema angalieni sana mnavyoenenda, msienende kama watu wa mataifa ambao akili zao zimetiwa giza, ambao mioyo yao ikisha kufa ganzi, wanatimiza kila tamaa ya uchafu wanaotaka kufanya.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo utakutana nao vita ni kwenye sehemu ya akili yako. Wazo linakuja hutaki kufanya, lakini unalazimishwa kupitia akili yako. The spirit of lust. A place of warfare is in your mind. Ukiweza kuishinda spirit of lust kupitia akili yako, umeweza kushinda hiyo addiction. Lakini kama akili yako inakuwa controlled na roho ya tamaa, manake watakuwa wanakuamrisha. Linakuja kama wazo, na lile wazo likija linakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Linakuamrisha kufanya kitu ambacho unamkosea Mungu. Kuna mtu mmoja akaniambia, yani huyo mtu niliomba naye. Sasa siku hiyo Roho Mtakatifu akanifunulia. Ikasema huyu bwana huyu, ngoja niombe Roho Mtakatifu anifunulie. Roho Mtakatifu akanifunulia. Alivyonifunulia nikamuona huwa linakuja wazo kwenye akili yake. Na likija hilo wazo, anatengenezewa appetite ya uzinzi. Anahakikisha anatembea na msichana wa kazi ambaye yuko nyumbani mwake. Akishafanya kile kitu anajuta isivyo kawaida. Sasa mimi siku hiyo nikaona huyu nimemwombea sana, mbona matokeo sioni, ngoja nipige hii prophecy. Nikamwambia, akaanza kulia kwanza. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, yaani hiyo ni siri, sijaimwambia mtu mwingine yoyote. Inanitesa isivyo kawaida. Anasema huwa linakuja kama wazo kwamba nenda akafanye uzinzi na binti wako wa kazi. Anasema kila akijitahidi haiwezekani. Tajikuta tu ameamka usiku ameenda kutembea na binti wa kazi. The place of warfare is in your mind. If you can control your mind, if you can let the Holy Spirit control your mind, it is very easy to win the spirit of lust. Ndio maana kuna wengine unaomba lakini your mind is not in prayer. Unaomba lakini akili yako haiko katika maombi. Unaomba lakini akili yako katika pornography. Yaani unaziona picha picha tu, lakini unaomba rakata rabakata. Maana hiyo ni ishara kwamba akili yako inatawaliwa na spirit of lust. Unajitahidi, unaomba, lakini kuna picha unaiona ukitoka hapo nitaenda kufanya hiki. Ndio maana nasema naomba masaa matatu manne sioni matokeo. Kuna picha kwenye akili yako imetengenezeka. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha unampa nafasi Roho Mtakatifu kwenye akili yako. Kila unayoyafikiria, kila unayoyawaza yawe ni mambo ambayo yanampa Roho Mtakatifu nafasi katika akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu mnaitikia ameni ya chini chini? Bwana Yesu. Sasa muulize jirani yako, wewe unaufuata mwili au unamfuata Roho Mtakatifu? Na usubirie jibu, anajua yeye mwenyewe. Ya tena akiwa ameufuata mwili, anafuata yale maandiko. Hata Daudi alimwangalia Bathsheba lakini akaomba toba. Yanakuja hayo maandiko, unajitia moyo katika Bwana. Lakini wewe ujitie moyo katika Bwana, tayari umeshamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Daudi aliomba toba, aliomba rehema, akasamehewa. Kwa hiyo ndio unaenda kwenye lust. Unaenda kwenye roho ya tamaa. Kwa hiyo spirit of lust inaweza ikakuaibisha. Unaweza kuwa ni mtu mkubwa, unaweza kuwa ni nabii, unaweza kuwa ni mchungaji, unaweza kuwa ni apostle, lakini vitu unavyofanya haviendani na calling ulionayo. Kuna mtu mmoja nilimkuta nani, nikafanya hivi, ndo yeye au sio yeye? Anamwambia wape mbili mbili, wape mbili mbili, na yeye kajirundikia pale. Nikasema sasa hapa lazima niingie kwa sababu chakula nitakula wapi? Akaniona bwana, akaja kunikumbatia, baba, baba, baba. Akalia kidogo. Nikamwambia ni wewe moyoni, lakini sikumwambia hapana. Sasa ni wewe, tunaomba vile mpaka jasho inatoka, kumbe ni mambo yenyewe ndo haya. Assignment ya kwanza, unaufuata mwili au unamfuata Roho Mtakatifu? Kama unamfuata Roho Mtakatifu, utaona una uwezo wa kucontrol kila appetite inayokuja kwako. Unaweza kuidhibiti kila appetite inayokuja kwako. Ila kama umfuati Roho Mtakatifu, appetite inayokuja kwako ya roho ya tamaa, it will be uncontrollable. Hauwezi ukaicontrol. Na the more hii roho ya tamaa inapokaa ndani ya mtu, nimesema kitu kingine ambacho inatengeneza addiction. Watu wengi waliofika kwenye level ya addiction walianza na spirit of lust, ikawakokota, ikawapeleka taratibu mpaka ikawafikisha kwenye addiction. Anakuwa hawezi kulala bila kunywa pombe, anakuwa hawezi kulala bila kuvuta sigara, anakuwa hawezi kulala bila kufanya uzinzi, anakuwa hawezi kulala, yani yuko controlled in the realm of the spirit. Naomba nisomee mstari unaofuata, mstari wa 6.
Mstari wa 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Anakwambia hivi, ukiwa unaufuata mwili ambao unatawaliwa na roho ya tamaa, Unakupeleka taratibu taratibu mpaka utakufikisha kwenye kitu kinaitwa mauti. Na hii mauti inayozungumziwa hapa sio mauti ya kufa kwa mwili peke yake. Inaweza ikawa ni mauti ya vitu vya kimungu vilivyopo ndani yako. Yamkini ulichobeba ni kikubwa mno, na wanajua, wanasema ili tumdestroy huyu tuweke tu spirit of lust. Kuna siku moja nilishangaa sana, kuna mtu alikuwa anatoa testimony, alikuwa anafanya kazi kuna upande wa nguvu za giza. Baadaye akaokoka. Akasema wakitaka kumwataki mtu wanaenda kwenye mafaili ya kwao, wanaangalia wana weakness gani. Wakishaenda kwenye mafaili ya kwao ya kiroho, wanaangalia na weakness gani, afu wanatumia hiyo weakness yake. Kwa hiyo kama kwenu kuna weakness ya spirit of lust, roho ya tamaa, baba alikuwa nayo, mama alikuwa nayo, na wewe wakiangalia faili wameipata. Wanasema huyu ili asifike mbali katika utumishi wake, ili asifike mbali katika biashara zake, ili asifike mbali katika ile eneo, tunaweka spirit of lust. Kwa hiyo spirit of lust, namna mwili unavyokuendesha, namna mwili unavyokupelekesha, unaweza ukahakikisha mwisho wake ni mauti. Wanaua kitu cha kimungu taratibu kilichopo ndani yako, na baadaye mwisho wa siku ukijiangalia unajiona ni empty vessel, unajiona mtupu kabisa ndani yako. Yaani ukielewa hii, na hata ukienda kwenye hiyo roho ya tamaa, ila nakuombea usiende, utakuwa unakumbuka hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Wanatengeneza mauti, na mauti haiji ghafla, inaanza taratibu taratibu. Kwa hiyo chochote cha kimungu ambacho kinatakiwa kuzaliwa kwako kinakufa katika ulimwengu wa roho kabla hakijamanifest katika ulimwengu wa nyama. Ndio maana kuna watu hata upige declaration na namna gani, hata umwombee vipi, declaration haitokei. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna roho ya mauti ambayo inafanya kazi na spirit of lust. Na hii spirit of lust wanaweza wakaamua kuwekea tamaa kwenye nini? Wanaweza wakatafuta chochote. Wanaweza wakawekea tamaa hata kwenye chakula. Kuna watu yani kwenye issue ya chakula bora wachague chakula kuliko Mungu. Kwa hiyo tamaa sio kuna uzinzi peke yake, wanaweza wakachagua eneo moja. Sasa unajiulize, mtu anampenda mwanaume mwenzake, manake wanaweka lust, sio kitu cha kawaida. Ni tamaa isiyo ya kawaida. Au mtu anampenda mwanamke mwenzake, manake ni tamaa ya kipepo. Lakini unatakiwa ufahamu hii spirit of lust inavyokupeleka taratibu, inakupeleka kwenye kitu kinaitwa mauti ya kiroho. Lakini nasema nia ya roho, ukitaka kuongozwa na Roho Mtakatifu, anakupeleka kwenye uzima na amani. Wewe hujaiona kitu ambacho unafanya kwa sababu ya lust, kuna amani fulani ambayo unakosa ndani yako, hujui sababu ni nini. Ila ukifuata maagizo ya Roho Mtakatifu, inasema amani na uzima. Kila unachogusa cha kwako kinakuwa na uzima. It is my prayer this morning ya kwamba leo we defeat the spirit of lust in the mighty name of Jesus. Kuna watu ukiweza kuishinda hii spirit of lust, ndio siku ambapo utamuona Mungu kwenye uchumi wako. Kuna watu ukiweza kuishinda hii spirit of lust, ndio siku ambapo utaona breakthrough kwenye eneo la ndoa. Alafu unajua kuna spirit of lust zinatoka kwenye viti vya kiganga, zingine kuna viti vya kichawi, wanaipika tu, wanasema mtupie, wanamtupia mtu. Kuna sehemu moja nilienda, kuna mtu mmoja alikuwa anakunywa pombe mpaka yeye mwenyewe ajionee huruma. Nikauliza wenyeji wa pale, nikasema huyu mtu mbona anakunywa pombe kiasi hiki? Wakasema walimwekea koromeo la fisi. Kwa hiyo jamaa anajua na koromeo, kumbe la fisi analo. Fisi si unajua alivyo mroho. Chochote anachokula anahakikisha hadi mpaka akimalize. Huyo ndo fisi wanamuita bwana afya wa polini. Yaani hakuna anachoacha. Kwa hiyo yule jamaa wakachukua koromeo la fisi katika ulimwengu wa roho wakampadikizia. Yaani jamaa akianza kunywa pombe akumbuki familia, akumbuki watoto, akumbuki mke, akumbuki analala wapi. Nikauliza historia yule mtu, akasema huyu mtu ni amesoma sana na alikuwa na kazi nzuri, ila watu walipomuonea wivu wakatengeneza koromeo la fisi wakamrushia kwa ajili ya kuharibu maisha yake. Kwa sio kila unayemwona anakunywa anapenda. Kuna watu wengine hawapendi, lakini kuna power ambayo inawa control, inawapelekea kuna kufanya hicho kitu. Kuna mtu mmoja nilikutana naye huko Mbeya, alikuwa ni auditor wa wilaya, lakini akinywa pombe, yule mama alikuwa ni mvumilivu, mke wake. Kwanza yule baba anavua shati, anatembea kila mtaa anaingia. Yule mama mke wake anamfuata tu nyuma. Yaani akiwa sober is a very good person, lakini akiisha kunywa, yani kila kitu kinaharibika. Nikauliza historia ya yule mzee, wakasema huyu mzee ndo wa kwanza kwao kusoma. Kwa hiyo watu walimuonea wivu wakamtupia hiyo roho ya tamaa kwenye pombe. Yaani akisha kunywa pombe anafanya vitu vya ajabu, anakopa hadi milioni 5. Yaani anakopa vinywaji.
Ambia wale pale wapelekee crate 10, wale pale wapelekee crate 5, wale pale wapelekee crate 6. Kesho bili mke wake akipelekewa milioni 5. Na nikapata nafasi ya kuongea na mke wake, nikamwambia hii tabia imeanzia hapa hapa. Akasema kule kwenyewe amefukuzwa kwa sababu ya hiyo. Na kwa sababu tu walikuwa wanampenda wakaamua kumhamishia huku, wamhamishia kule aliko saizi. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii.
Umesikia? Wanasema hivi, ukiwa unaendeshwa na mwili kwa sababu ya spirit of lust inakutengenezea uadui na Mungu. Lakini Biblia ya Kiingereza imesema hivi, hii ukiwa unaendeshwa na mwili inahakikisha una fight against God's plans. Unapingana na mipango ya Mungu. Kwa namna spirit of lust inavyoendelea control maisha yako, kuna mahusiano yako na Mungu hayawi vizuri. Lakini ile Biblia ya Kiingereza imeeleza vizuri, inasema inapigana na mipango ya Mungu. It fights against God's plans. Kwa kama Mungu alikuwa na mpango mwaka 2025 akupe promotion, ikija spirit of lust ina fight against. Kama Mungu anataka mwaka 2025 akupe ndoa, ikija spirit of lust ina fight against, inapingana na mipango ya Mungu. Kwa mtu ambaye anakuwa controlled na mwili kwa sababu ya spirit of lust hawezi akawa rafiki wa Mungu, inakutengenezea uadui na Mungu. Sasa wewe imagine ukiwa adui wa Mungu inakuwaje? Kwa hiyo kuna watu wapo kwenye hili eneo, mipango yenu sio tu nguvu za giza zimehusika, ila roho iliyopo ndani yako inapingana na mipango ya Mungu. Inapingana na mipango ya Mungu. Laiti ungejua mipango ambayo Mungu anayo kwako mwaka 2025, ungehakikisha kwa namna yoyote una fight against the spirit of lust. Kwa hiyo spirit of lust inahakikisha hauna mahusiano mazuri na Mungu. Maana yake kama ukiwa na mahusiano mabaya na Mungu au roho ambayo iko ndani yako inapingana na mipango ya Mungu, maana yake hakuna mpango wowote wa Mungu unaoweza ukatimia katika maisha yako. Kwa hiyo spirit of lust ni mlango mkubwa wa kuaboti vitu ambavyo Mungu anataka kufanya kwako. Ni mlango ambao unaaboti kabla vitu vya kimungu havijazaliwa vinakufa. Wanasema anayetawaliwa na mwili hawezi kuitii sheria ya Mungu. Naomba nisomee mstari unaofuata, alafu nitakutolea mfano.
Mstari wa 8. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Umesikia? Anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kitu cha kwanza ambacho utakipoteza ukiwa unatawaliwa na mwili kwa sababu ya spirit of lust, unakosa kibali kwa Mungu. Neno la Mungu linasema hawawezi kumpendeza Mungu, maana yake hao watu hawawezi kupata kibali machoni pa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema Yesu akakuwa katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake kuna namna ya kugusa moyo wa Mungu. Spirit of lust ikija kwako, inahakikisha inaondoa kibali cha Mungu katika maisha yako. Unaweza ukapoteza kibali cha Mungu. Unashangaa kwenye biashara hakuna kibali cha Mungu. Kwenye kazi hakuna kibali cha Mungu. Kwenye kila unachofanya unaona kibali cha Mungu hakipo. Ndio maana watu wengi wanaoendeshwa na spirit of lust, utaona kabisa maisha yao yamejaa mashambulizi ya nguvu za giza, maisha yao yamejaa vitu kuharibika, maisha yao yamejaa vitu kuanguka, kwa sababu ulinzi wa Mungu haupo. Kibali cha Mungu kimeondoka kwao. Kuna mtu mmoja anasema mimi huko sipo. Je, hela? Umeokoka maeneo yote, lakini kuna eneo la hela hujaokoka. Kuna mpendo, yani wewe ongea naye vyote, lakini usichanganye kwenye hela. Ameokoka kwenye maeneo mengine yote, lakini kwenye hela hajaokoka. Ukijichanganya ukamkopesha, imekula kwako. Mwingine kwenye eneo la power, akiona mtu mwingine amekaa kwenye nafasi fulani, anataka yeye ndo awe amekaa. Ni spirit of lust. Hataki mwingine akae kwenye nafasi ya heshima. Atafanya figisu, atafanya hila mpaka yule mtu atoke. Atatengeneza makundi ili kumwangusha yule mtu aliye kwenye nafasi. The spirit of lust. Kuna watu wenyewe wana lust tu ya madaraka, wana lust ya nafasi. Yaani wao ukiwaambia kuhusu nafasi waelezi kitu. Wako tayari kuua ili wapate nafasi. Wako tayari kuloga ili wapate nafasi. Wako tayari kwenda kwa mganga ili wapate nafasi. Kuna wengine lust of money. Hawa watu wako kutumia njia yoyote mradi wapate fedha. Unaelewa njia yoyote? Njia yoyote ili mradi wapate fedha. Wana lust of money. Yaani wewe mwambie njia yoyote mradi fedha inakuja, hamna shida. Kama ukimwambia inabidi tumchinje ule kichwa, yuko tayari, anakwambia niende nikatafute panga lini. Unajua kuna watu wapo humu duniani wanapewa 200,000 kwa ajili ya kuua mtu. They are there. Wanapewa 200,000 kwa ajili ya kuua, yani kumuondoa mtu duniani. Sasa 200,000 inampeleka wapi? Naomba unisomee kitabu cha Hesabu sura ya 11 kuanzia mstari wa 4 Wa 5 na wa 6.
Kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 4 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hakuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema mkutano wa wafuasi, a mixed multitude. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, kulikuwa kuna kundi lingine limechanganyika kati yao. Ili kundi lililokuwa limechanganyika kati yao lilikuwa ni kundi la watu ambao walikuwa watumwa wakiwa Misri. Walipofika njiani, neno la Mungu linasema wakashikwa na tamaa. Lile kundi wakashikwa na tamaa. Sasa unavyoambiwa kushikwa, manake ni kitu ambacho kimekuzidi uwezo. Na wakajisikia tu wanataka nyama, hawataki mana. Wanataka nyama, hawataki mana. Hao watu wakajisikia wanataka nyama. Wanasema wakashikwa na tamaa. Walivyoshikwa na tamaa, wakaanza kuona maisha yao bila nyama wamekwisha. Sasa kinachonishangaza, neno la Mungu linasema nao wana wa Israeli wakaanza kulia. Maanake spirit of lust inaweza kuambukiza. Inategemeana na mtu ambaye uko naye company. Inategemeana na mtu ambaye unashinda naye. Inategemeana na mtu spiritual immunity ulizonazo. Kuna watu wengine ukishinda nao hata kama hunywi pombe unashangaa ghafla unaona kunywa pombe. Kuna watu ukishinda nao hata kama hauna tabia za uzinzi unashangaa ghafla naona kuwa mzinzi. Maana yake spirit of lust ni ndo roho ambayo inaweza katoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hawa jamaa wameshikwa na tamaa. Neno la Mungu linasema mkutano wa wafuasi, haisemi wana wa Israeli. Ni kakundi ambako kalikuwa katikati ya ile mkutano lote. Wakashikwa na tamaa. Waliposhikwa na tamaa, nao wana wa Israeli wakaanza kutamani nyama. Na wanasema mana ilikuwa ni tamu sana, lakini hawataki mana, wanataka nyama. Na Mungu alikasirika akasema, ngojea ninawapa hizo nyama, lakini zitawatokea katika mianzi ya pua. Anasema nitawanyoosha, zitawatokea puani. Kwa hiyo jamaa wakashikwa na tamaa. Walivyoshikwa na tamaa, wakaanza kuwaambukiza wana wa Israeli. Kwa hiyo you must be very careful ni nani ambaye una hang out naye. Otherwise, labda uwe na nguvu ya kiroho kuliko huyo mtu, mvute umlete kwa Yesu. Lakini otherwise wewe ndio utavutwa, utapelekwa kule. Neno la Mungu linasema bad company corrupt character. Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Wewe mwenyewe unajua ukiwa na mashosti wako mnazungumza nini. Unajua ukikaa kupiga soga mnazungumza nini. Unajua wewe mwenyewe, mpaka mwenyewe unajishtukia muone hivi nimeokoka kweli? Yaani una uhakika umeokoka. Wakiita watu kuokoka unaenda tena. Alafu ukitoka hapo unarudi tena kwenye mazungumzo yako. Kwa hiyo hawa jamaa wakashikwa na tamaa, wanataka nyama, hawataki kuelewa chochote, wanataka nyama tu. Neno la Mungu linasema hawa jamaa, mkutano wa wafuasi walivyoshikwa na hiyo tamaa, wana wa Israeli nao wakaingiliwa na hiyo tamaa. Sasa naomba unisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 5. Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Wanasema Bwana, sisi japokuwa tuko jangwani tunaenda Kanaani, lakini tunachokumbuka tunakumbuka matikiti, tunakumbuka matango, tunakumbuka vitunguu maji, tunakumbuka vitunguu saumu. Itakuwa vitamu sana vya Misri. Wanasema tunavikumbuka, japokuwa Mungu anataka wawe na mindset ya Kanaani, wao wana mindset ya Misri. Sasa nataka unisikize kwa makini. Spirit of lust ina tabia ya kukamata nafsi ya mtu. Unakuwa unawaza vitu vibaya vya nyuma muda wote. Unasema mbona kipindi kile nilikuwa nakunywa bia nilikuwa na enjoy. Unajikuta tu unawaza hivyo. Haufanyi lakini unawaza. Maana yake hao watu japokuwa walikuwa wanaenda Kanaani, lakini wana mindset ya Egypt. Hawana mindset ya Kanaani. Hawana mindset ya nchi ya maziwa na asali. Mindset yao yote iko Misri. Sasa muulize jirani yako, wewe nafsi yako iko Kanaani au iko Misri? Anajua mwenyewe anavyowazaga. Anajua mwenyewe anavyowaza. Hasa kipindi kile nilienjoy sana. Mbona huku kama nateseka? Hawa jamaa wanakumbuka matikiti. Wanaona kitu cha kawaida. Wanakumbuka matikiti, matango, vitunguu. Wanakumbuka vitunguu saumu. Wanasema wale samaki tuliokuwa tunakula Misri walikuwa watamu sana. Alafu huku Mnatupa mana. Lakini kingine ambacho unatakiwa kujifunza, spirit of lust huwa haisubiri wakati wa Mungu. Hawa watu walikuwa wako kwenye season ya kula mana, season yao ya kula nyama ilikuwa bado. Watu wenye spirit of lust hawawezi wakasubiria vitu wakati wa Mungu ufike. Wana tabia ya kutengeneza shortcut. Watahakikisha wanatumia njia yoyote wapate wanachokitaka. Hawawezi kusubiria. Hao walikuwa wanatakiwa kusubiria waendelee kula mana, wasubirie mpaka Mungu atapowapa nyama, lakini hawawezi kusubiria. Hawawezi kusubiria. Wewe uvumilivu unao? Uvumilivu unao? Watu wenye spirit of lust hawawezi wakavumilia wakati wa Mungu. Kama ni fedha, watatengeneza shortcut wapate fedha. Chochote wanachokihitaji wako tayari wafanye chochote ili wakipate. Hao watu walikuwa wanakula vizuri wanashiba, maana wanakula vizuri wanashiba, lakini kiu yao ilikuwa katika nyama. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 6, lakini sasa roho zetu zimekauka.
Umesikia hapo wanaposema roho zetu zimekauka. Kuna kiu ambacho tunakisikia cha nyama, sio cha kawaida. Lazima hii kiu tulionayo tuitimize. Spirit of lust ina tabia ya kutengenezea kiu ya kiroho, yaani mpaka utimize lile ambalo unalisikia ndo kiu inakata. Hawa jamaa wanasema roho zetu zimekauka na hakuna chochote, kuna mana tu. Manake kuna kiu cha kiroho walichotengenezewa katika ulimwengu wa roho, ambacho hicho kiu lazima kipate wanachotaka ili hiyo kiu ikate. Bila kupata hicho wanachokitaka kiu haiwezi kakata. Kuna rafiki yangu mmoja akati tunasoma chuo alikuwa na mke wake. Huyo mke wake wakishaanza kunywa na mume wake, wanakunywa wanakunywa. Wakilewa yule binti anamkimbia mume wake. Kwa anaenda anajificha sehemu anamchungulia ili aondoke na mwanamume mwingine. Jamaa anamtafuta yule anajificha tu sehemu anamchungulia mpaka aondoke. Yaani mimi saizi ndo nakumbuka ile hali ilikuwa sio ya kawaida ile. Haikuwa ya kawaida. Anajificha anamchungulia mpaka mume wake aondoke. Akiondoka anaondoka na mwanamume mwingine. Na ilikuwa ni continuous. Wakienda tu kunywa pombe, akilewa tu anaenda anakimbia anajificha. Hata kama ni kwenye mahindi huko anakaa katikati huko kwenye mahindi. Kwa hiyo spirit of lust ina tabia ya kukutengenezea kiu ambayo hiyo kiu inakuja sio ya kawaida. Muulize jirani yako, wewe ameshakutengenezea kiu kwenye nini? Ila usubirie jibu, anajua yeye mwenyewe. Unajua kuna watu bila tamthilia hawalali. Wako tayari na ratiba ya maombi ibadilishwe, lakini sio tamthilia. Watu wako tayari wafanye kingine chochote, yani hiyo lust inawapelekesha, lakini sio kuja kwenye ibada Jumapili, sio kuja kwenye ibada Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende tukaombe kinyume na spirit of lust. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu Mungu anataka wavushe. Kuna watu Mungu anataka wavushe. Na lust zingine unatakiwa unisikilize kwa makini. Spirit of lust, if you don't pray accordingly, itakutesa. Inatakiwa uombe kwa kumaanisha. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, nguvu ya giza ikalipuka ikasema, huyu tulimwekea tamaa. Nikamwambia mlimwekea tamaa kwenye nini? Tulimwekea tamaa kwenye wanawake. Nikauliza, kwa hiyo mmefanyeje? Wakasema tulimwekea tamaa kwenye wanawake mpaka apate ugonjwa na tumemwacha. Wanaongea kabisa. Sasa mimi ni mzimu wa babu, nimemwekea spirit of lust. Umemwekea kwa nini? Anasema nimemwekea kwa wanawake na nilikuwa nampelekea kupata ugonjwa. Alipopata ugonjwa mimi sina shida naye, nimemwachia. Simama hapo ulipo.